Yaani mama, leo ni siku ya nne humu ndani hatujala. Na kila nikienda kutafuta kazi, bahati nzuri Mungu ananipa kazi, nina bahati ya kupata kazi, lakini mafundi tunaowasaidia wakichukua pesa zao hawatujali sisi wasaidizi wao. Na kama mnavyojua hatujulikani kwa mabosi, wao ndio wanajulikana kwa mabosi kwa sababu wao ndio walioajiriwa kule. Kwa hiyo nafikiria sana mamangu, sijui maisha tutaishije yani. Kama leo siku ya nne hatujala kitu. Na kufikiria sana wewe mamangu, sijui itakuwaje.
Usijali sana mwanangu, mbona unawaza mambo mengi sana mwanangu? Usiumie, haya ni mambo ya kawaida na yanapita katika mpito ya mwanadamu. Iko siku Mungu atatupa na kuombea mwanangu ili ufanyikiwe. Lakini iko siku na sisi tutapata kama wanavyopata watu wengine. Iko siku tutakula na sisi kuku, tutakula na sisi nyama mwanangu, wala usijali mwanangu. Umesikia mwanangu?
Nashukuru sana mama, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri wako, utazidi kupambana tu mama, ila namshukuru Mungu sana kama naendelea vizuri. Bwana.
Nashukuru mwanangu kwa sababu umenielewa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie tu mwanangu. Hayo ni ya mambo ya duniani yanapita mwanangu, wala usijali. Pole sana mwanangu. Naenda kwa Mama Agata. Mama Agata atanielewa. Mama Agata atanipa hata ugali aliyobakiza jana. Tutakula tu mwanangu. Unasikia mwanangu? Alafu natakiwa unywe maji mwanangu. Unywe maji. Mamako nimekunywa maji.
Kwa umeshindia maji mama.
Nimekunywa maji mwanangu, wala usijali. Tutakula tu na sisi. Ukienda kazini kesho najua tu bosi wako atakupa hela.
Wewe umeshindia maji na maana leo mama.
Nimeshindia maji lakini kwa mama fulani nikienda kula atanipa na muogo, tutakuja tutakula mwanangu.
Yesu! Oh, no, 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 no.
Umepata? Asante mwanangu. Mwanangu. Ama tumekula mwanangu, tumeshiba. Umeshiba na wewe?
Na mimi nimeshiba.
Umeshiba? Tukanywe maji mwanangu.
Twende tunywe maji ndani.